Kweli tumemwona ni mchezaji mmoja fundi sana. Wapo wengine walikuwa wanamuita Baba Olo TBC alivyokuwa anaandaa program zake za pale kwenye dimba la kati kaka. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno ndugu yangu. Uchezaji wake, ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball food. Amekamilika mno, ana kila kitu kakaangu. Nimefarijika mno, nimefarijika sana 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 nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited kakaangu.
Kwa hiyo usajili huo unasema Simba mmelamba dume.
Ndo maana yake tumelamba kila kitu ambacho kinachotakiwa katika football. Tumefurahi sana wana Simba. Simba siala kakaangu, kwanza kuingia kwenye mashindano kama yale pale, at least uingia hata finali. Ziko timu nyingi kakaangu pale, wewe mwenyewe nafikiri umeona. Hakuna timu isiyotaka milioni 70. Hakuna timu isiyotaka mechi ya mwisho kabisa. Mnakuja kupata bahati, mnakutana na rais wa Zanzibar uso kwa macho, unakutana na waziri mkuu wa Tanzania bara Kassim Majaliwa. Kassim Majaliwa. Lazima ujisikie raha tu kakaangu. Kwa hiyo sisi tulipata bahati hiyo hapo. Sio masiala, vitu kama hivi kwa mwaka vinatokea, inaweza kuchukua miaka 10, miaka 15 ukaikosa bahati, lakini sisi Simba Sports tumepata hiyo bahati kakaangu. Kwa kweli nimefarijika sana kakaangu.
Kwa hiyo Babacar Sarr tuanze kumuita nani?
Hapa kuna jina fulani nataka nimtengenezee hapa, si unajua mimi mzee wa majina. Kwa mfano kama ukiangalia Fabrice Luamba Ngoma, yeye nilimpa jina F16 bomba, silaha moja kubwa sana ya Kiamerika. Ukija ukiangalia Willy Somba Onane nilimpa jina la Spring Machine. Huyu Kamarade Luis Menino Mozambikiano, yeye nilimpa jina kijana kutoka Mozambikiano. Ukija ukiangalia Chema Lamfondo, naibu waziri wa utumishi, Shoko Mzoba Mashine. Umeona? Yaani kila mchezaji huwa anampa jina lake kutokana na jinsi uchezaji wake na jinsi ninavyotaka kumwangalia. Kwa sina wasiwasi wa aina yote. Kama Ayubu Lucky nilimpa jina la Jakutai.
Ayubu.
Ayubu Lucky nilimpa jina la Jakutai. Kwa hiyo kila mchezaji nampa jina lake kutokana na jinsi ninavyomuona na jinsi mashindano yanavyokwendea, na kwa kweli jina analo, tena jina lake litakuwa kubwa sana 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 sana.
Tupe mambo, tupe mambo.
Hii siku mbili hizi nafikiri tutaonana, usio na wasiwasi. Tukionana ndugu yangu utapata jina litakuwa tayari. Maana mimi mara nyingi nikilala nikistuka nikina nini naona huyu jina gani linalomfaa kakaangu.
Kuna usajili mwingine pia ambao umefanya, lakini kocha amekuwa akizungumza kwamba anahitaji mtu wa mbele pale. Mpaka hivi sasa bado hakuna mtu wa mbele ambaye amesajiliwa. Sana sana mmeongeza mawinga Chasambi, Karabaka, lakini pia Babacar Sarr ambaye anaenda kwenye eneo la kiungo. Unaona mkienda kuwa na timu tofauti kwenye ligi?
Ndo maana yake. Kwanza namshukuru sana tena Mwenyezi Mungu Baba mbingu na nchi kwa kupitia mwekezaji wetu, bila kusahau viongozi wangu Murtaza Mangungu na viongozi wengine wote, bila kumsahau Salim Abdalla Mwene, Try Again, Master Plan. Nachotaka kuwaambia tu wana Simba wenzangu, kabla ya usiku wa leo na imani tutaletewa forward mmoja hatari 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 hatari. Tangu Simba Sports imeanzishwa hatujawahi kupata forward design hiyo ambayo itakayeletewa sisi.
Unasema
Hatujawahi kupata forward ambaye tangu Simba imeanzishwa. Huyo forward ndio usiku huu. Yaani leo hii lazima watu watamuona. Huyo forward sifa alizokuwa nazo, ana uwezo wa kukufunga ndani ya 18 hata kama amefumba macho. Anaweza akapiga penati kwenye miguu 12 huku akiwa amefumba macho. Ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, yani amekamilika, amekamilika idara zote kakaangu. Yani yuko vizuri mno, yuko vizuri mno.
huyo forward huyo hajawahi kutua Simba toka imeanzishwa,
Hajawahi, yani ni bonge la ball striker, ana kila kitu cha forward. Yani ana masela, maana tunakokwendea Simba Sports ukubwa wetu. Mechi nzima unaweza ukajikuta unapata chance moja. Huyo huyo moja anayefanyia kazi. Huyo jamaa hatari kaka, hatari.
yaani anayopata hii.
Fundi wa mpira, huyo ni fundi wa mpira. Nachoambia wana Simba Sports, kwa vile mimi friji langu linagandisha, hiyo mashine mimi nimeiona. Lingekuwa friji langu mimi aligandishi. Kama mjomba Chogero, wangemjua mapema tu fly, wangetaja, lakini mimi siwezi kukutajia anatokea wapi, lakini huyo Ni katika bara letu hili la Afrika. Hili la Afrika.
Anatisha.
Kaka hatari. Unajua timu yetu sisi sasa hivi imekuwa kama kachumbari. Unachukua Afrika pale labda. Kwa mfano kama sasa hivi unaangalia tumechukua Msumbiji, Kameruni, Kongo, tumechanganya Senegali.
Anachanganya tu.
Yaani tunachanganya, ndio timu kubwa jinsi ilivyo. Morocco. Unaona tunadokoa dokoa, yani ndio kubwa wa Simba Sports. Ili ufanikiwe lazima ukachukue kiungo cha huku, ukachukue kiungo cha kule, ukachukue mambo ya kule, mambo ya kule, ndio jambo liende kakaangu. Kwa hiyo na imani kwa huyu forward, I say kaka, sipati picha yani. Wana Simba tutakuwa tumeenjoy, tutakuwa tumefly kakaangu, pasi na shaka na wote mzee wa mipasi milioni.
Kwamba atamfunika hata yule mzee wa aliondoka msimu uliopita.
Yule mwenyewe unaona jana ni bahati jana ya kuangalia AFCON. Yule magoli mengi aliyokuwa anafunga kwa ligi yetu hapa, mengi yani kisheria sio ya halali kabisa. Jana nimeangalia goli walikuwa wamefunga wale, walikuwa Ghana wale. Walichomoa lile goli Ghana. Ghana walikuwa wamechomoa lile goli.
Mechi ya mwisho kabisa usiku ile anacheza na Cape Verde.
Na Cape Verde. Cape Verde baba hatari. Mpira mpira wanakimbiza.
Na wakashinda Cape Verde.
Sasa wale Cape Verde wakapata goli, Ghana wakaja wakachomoa. Mpira unaendelea kama kawaida. Tena. Hatari, VAR hatari. Mara ndendelea, akaambia ngoma sio goli hapo hakuna.
Kwa
Na yule unamsema Yesu wa hivyo, mbona alikuwa anafunga mengi hapo? Lakini mimi naikuletea.
mzee wa kutetema.
Alikuwa anafunga mengi staili hiyo. Na ndio maana kukawa kuna ile kwamba makosa ya kibinadamu mengi. Makosa ya kibinadamu mengi. Lakini huyu tulompata sisi huyu. Wewe anayekufunga wewe mwenyewe, kwa mfano jinsi ninavyomjua na nilivyofuatilia matukio yake kwa hapa kwetu, atafunga sana. Japo kaja kipindi kifupi, lakini atafunga sana, atafunga sana. Na asilimia kubwa ya mabeki watakuwa wenyewe wanaenda kumpa mkono, na makipa watakuwa wenyewe wanaenda kumpa mkono kwa ubora aliyokuwa naye, na atakuwa anafunga magoli ya kihalali.
Yaani anakufunga afu unaenda kumpa mkono.
Na ndo na zawadi juu
Bwana.
kaka, na zawadi juu.
Unakumbuka kipindi kile mzee wa kutetema anavyofunga sana, mtu akaenda akamuomba jezi mara akaacha kufunga. Hauogopi hilo linaweza katokea kwa huyo mwamba?
Hapana, mambo mengine mimi si sadiki sana, ndio maana mimi napenda sana kushiriki ibada. Hata juzi kati hapa uliniona niko kwenye ile kanisa la St. Joseph pale Minara Miwili Ngome Kongwe Zanzibar. Nimeingia.
Ule wa namna ambavyo umefika bandari pale, wana Simba wapo, lakini upande wa pili watani wamekuja. Nyie mmefika fainali, wenzenu hawakufika, lakini wamekuja kuwazomea.
Wale unajua mara nyingi wale ni watani kama watani. Mimi nachojua wale walikuja kutupa kama kutupokea. Wamekuja kutupokea kwamba tumeenda at least hatukutoka bila ya chochote. Tumerudi na pesa milioni 70, hatukutoka hivi hivi. Hata wao kama una kumbukumbu kwenye mashindano yale yalikuwa ya CAF, walipata bahati ya kuchukua nafasi ya pili, na walirudi wakashangiliana, wakapokeana, wakafurahi tena wakawa wanatamba kweli kweli. Sasa sisi pale tulikuwa tumerudi, wao walitaka, kuna wao nafikiri walikuwa wanatushangilia kwa vile tumechukua nafasi ya pili ambayo hata wao walichukua kwenye CAF. Kwa hiyo sisi kule kwenye Mapinduzi tumechukua.
Kwamba Mapinduzi inafanana na ile michuano ya CAF ambayo wao walifika nafasi ya pili.
Na ni mashindano. Mashindano ni mashindano. Kule kulikuwa kuna kombe na vile kule walikuwa na kombe. Haya ni mashindano. Na ukiangalia mashindano ya Zanzibar ni mashindano ambayo sasa hivi yanapokwendea yatakuwa ni makubwa mno, na hasa ukiangalia
It's not a game, it's a rich thing.